Omar Jobe ndani ya viunga vya Jangwani. Israel Patrick Mwenda, huyu mtoto anajua mpira lakini ni muoga.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa wakiwa wameanza rasmi hamasa. Leo walikuwa maeneo ya Tandika hapa jijini Dar es Salaam. Tupo na wakili msomi, tuzungumze mawili matatu kuhusu klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwema wakili?
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda ndugu yangu?
Ah, mambo ni mazuri kabisa, hapana shaka. Tanzania salama ya Mama Samia.
Sawa sawa. Bwana, leo tulikuwa kwenye hamasa. Semaji la CAF Ahmed Ally katamka rasmi kwamba Elie Mpanzu ataanza kutumika ndani ya ligi tarehe 15, lakini michuano ya kimataifa ni Januari. Vipi hapo? Umempokeaje kwanza hivi?
Ya, ni jambo ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa muda na sasa muda umewadia. Manake kama tarehe 15 atakuwa amepata ruksa ya kucheza, tarehe 18 inatakiwa tukamwangalie KMC Complex. Kiukweli tulikuwa tunamsubiri, afu uzuri Fadlu amesema kwamba ni moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Kwao ni mtu sahihi, ni ongezeko ambalo tulikuwa tunalihitaji usiku na mchana na limefika. Sasa unaona kuna uzembe uzembe kidogo, kwao watu wanaenda kupewa changamoto pale. Elie Mpanzu ufundi kabisa huyu, anaenda kuthibitishia umma kwamba sasa rasmi anaanza kuvuja jasho kwa sababu ya jezi ya Simba. Yeah.
Wana Simba, wakili msomi nataka kufahamu, ulishawahi kumshuhudia Elie Mpanzu before kuja Simba?
Hapana, nisiwe mnafiki, sijawahi kumwangalia, ila nilimwangalia kupitia mitandao ya kijamii, clip zake kidogo na nini. Ni mnyama huyu mtu ana balaa kama ule unyama anaufanya YouTube, anaufanya kwenye vipande fulani, lakini mi naamini vina ukweli kwa sababu Belgium majaribio sio swala la mchezo ujue. Alienda maanake ndio maana sisi tulichelewa kumpata huyu kwa sababu alienda kule kwenye. Sasa wewe unategemea atakuwa mchezaji wa kawaida kawaida? Sio swala la mchezo mchezo. Kwao mabeki wajiandae, hii ni homa nyingine imeingia kabisa, yani homa nyingine mpya kabisa imeingia. Kwao mabeki wajiandae tu. Elie Mpanzu yuko tayari na inawezekana asiwe yeye peke yake. Mi sijui, lakini inawezekana kabisa asiwe yeye peke yake kwenye dirisha hili. Tunaenda kuongeza mwamba mwingine, quality nyingine ya kuwatoa watu roho.
Tupe kodi bwana.
Hapana, mapema sana. Mapema sana. Si wajua Simba na mambo yake haikurupuki. Kwa hiyo unapomwona Elie Mpanzu anaenda kuondoka mtu, lakini anaingizwa yeye, lakini kuna ongezeko lingine na kuibia hii linaenda kufanyika pale. Ni unyama mwingine ambao haujawahi kutokea.
Bongo hapa hapa au kutoka
Ni usajili ambao utatingisha kwenye dirisha hili. Hii ni balaa bongo hapa hapa. Ni usajili ambao haufai huu unaoenda kufanyika. Hapana, mapema sana. Yaani hata tarehe 15 haijafika. Ngoja kwanza tarehe 15 dirisha liwe wazi, alafu nitakuja nitawaambia angalieni. Mbona vitu viko wazi sana? Anajua. Pale sijui panakuwaje pale mbele. Kwa sababu shida huku nyuma, wewe unaona hata jinsi tunavyofungwa sasa hivi. Tunafungwa lakini kwa wastani mzuri. Lakini angalia wengine wanavyochezea. Si tunafungwa afu tunafunga. Na hatufungwi mara kwa mara. Hata ikitokea penati tunajua sasa penati inadakwa. Sio inachezwa. Kuna penati inachezwa alafu kuna penati inadakwa. Sasa sisi sasa hivi swala la kucheza penati sio story. Yaani inadakwa. Wewe unategemea tutakuwa na wasiwasi gani? Hakuna wasiwasi. Kiukweli tufurahi, tusubiri Elie Mpanzu anaingia, lakini wakati anaingia Elie Mpanzu tujiandae, kuna mabiliani mengi sana. Maana yake sasa hivi Simba ni mwendo wa mabiliani. Ndio maana sisi hata kwenye hamasa zetu tunakula tu biliani. Hatuli supu wala ubwabwa maji, biliani. Sijui unanielewa. Kwa hata hili linalokuja ni biliani. Wewe acha waendelee kujiokoteza okoteza. Si mlikuwa mnaambiwa kwamba mchezaji gani wa Simba anapata namba kwenye kikosi cha nani? Cha Yanga. Hilo swala sasa hivi bado lipo Tanzania, kwamba mchezaji wa Simba kupata namba kwenye kikosi cha Yanga hakuna anayepata namba, lipo? Kama tunamwacha Mkude wewe unakwanyua.
Tunamwacha sijui na unakwanyua. Sasa hivi unajua anamtaka Jobe. Pa Omar Jobe anakuja Jangwani. Pa Omar Jobe. Sasa kama unamtaka Pa Omar Jobe, sio muona Israel akamkimbia Kapombe. Sasa hizi anakuja huku kwamba wanasema hili ni chaguo sahihi. Mwenda. Sikamkimbia Kapombe. Kakimbia mapambano. Anakuja wanasema hili ni chaguo sahihi, kikosi cha kwanza utopoloni. Wewe unategemea hapa kuna timu hapa? Tuliwaambia na muda bado utaongea sana. Hawa mababu hawezi kukimbizana na vijana. Sasa kinatokea taratibu tu, kinatokea kwamba tayari rekodi imewekwa mpya. Maana msifumbe macho jamani. Rekodi imewekwa mpya. Na rekodi iliyokuwepo klabu bingwa, mechi mbili bila ushindi bila goli. Ni yeye peke yake huyu mwendawazimu ndio aliweka rekodi hii. Mechi mbili hujafunga goli, hujapata pointi hata ya dawa, na mechi ya tatu inaenda hatoki hata na pointi moja.
Bwana na TP Mazembe alimpiga nje ndani huyu bwana.
Alimpiga. Mbona yeye anatamba, mimi kanifunga tano, amesahau zile nilizomfunga tano bila. Yeye kanifunga tano moja anatamba. Mimi nilimpiga tano bila. Hiyo hali achana nayo. TP Mazembe yule aliyemkanda uto 2-2. Kwa Mazembe pale kashindwa kupata hata goli la offside. Itakuwa wewe uto ulioshindwa kupiga hata shoot on target. Yaani wewe unacheza mechi. Unajua wakati msimu unaanza, hawa jamaa wakikupangia kikosi unaweza ukakimbia au ukagongwa na gari. Sijui unanielewa? Mbele hapo, hapo alikuwepo na we kuna mtu mmoja wewe anajiita sijui chuma cha Mjerumani, kumbe ni chuma cha pua. Alikuwa akikupangia kikosi cha uto. Wamemuongeza Dube. Nyuma yake kuna Chama, kuna Musonda, kuna Baleke, kuna Aziz Ki, kuna Nzengeli. Hakuna hata goli la offside kwenye mashindano ya klabu bingwa. Hii kweli unaweza ukategemea hilo jambo? Unaweza ukategemea hilo jambo? Kocha juzi anasema kwamba nimewakosa wachezaji wangu muhimu wawili, timu imefungwa 2-2. Yaani ukikosa wachezaji wawili timu inapoteza. Hiki ni kikosi kipana au ni lundo la wachezaji? Uto kuna lundo la wachezaji, hakuna kikosi kipana. Angalia rotation inayofanywa unyamani huku, ndio utajua kwamba kikosi kipana. Ukimwona Kibu ujue Razak Juma Chasambi yuko nje. Ukimwona katikati Okejepha ujue Mavambo Debora Fernandes yuko nje. Sijui unanielewa? Hii rotation inafanywa tu. Ukimwona Abdulrazak Hamza ujue kuna mwamba yuko nje. Hakuna namna, hakuna mashaka. Yaani tuna enjoy tu. Tumefungwa na mpira tumeubonda. Tumepata hata dakika 45 za kuwatia ubaridi wale Waarabu. Hao hata dakika moja Waarabu wameshindwa kuwatia ubaridi. Umeelewa? Tumepata goli kule, tumefungwa 2-1. Wewe umefungwa ngapi? Na mifuadi yako sijui Baleke, sijui Dube, sijui Chama, sijui Aziz Ki, sijui Musonda, sijui Nzengeli, sijui Duke Abuya, sijui. Yaani taja takataka zako zote, lakini huna goli kwenye mashindano ya kimataifa. We timu au utopolo? Umeelewa? Na kuhakikishia Mazembe hawezi kumwacha huyu kizembe, lazima ambomoe tena. Mechi tatu huna pointi. Wewe utafuzwa mashindano ya kimataifa kwa mganga gani kwenda robo finali?
Wanasema kama ninyi mliweza, hiki kitu kimewahi kuwatokea. Mechi mbili mkapindua na Vipers, wanakwenda kupindua na Mazembe wanakwambia.
Kwani sisi tuko nafasi ya ngapi kimataifa?
Sasa hivi mko nafasi ya pili.
Yani achana na msimamo, renki za vilabu. Namba 6, namba 7 mwaka jana huko. Sisi tuko namba 6. Muulize yeye uko namba ngapi? Hata kwenye kumi bora haonekani unataka kumshindana mtu namba 6. Unawezaje kufanya vitu alivyovifanya mtu wakati mimi nafanya hayo kwenye ubora niko namba 7? Wakati mimi nafanya hayo yeye alimaliza na pointi 8 kwenye kundi, mimi nilimaliza na pointi ngapi? Sijui unanielewa? Japokuwa mimi msimu wa mwaka jana nilifungwa mechi 2 mfululizo. Alafu nikaenda nikamkamata Vipers hii mwaka juzi. Nikamkamata Vipers, nikamtandika kwake, nikageuka naye nikaua. Nikawa na 6. Akaja mwendawazimu nikakanda. Maisha yakaendelea. Yeye hana pointi mpaka sasa hivi. Nani mnyonge kwenye kundi lake la kumfanyia hivyo?
Fanyia Mazembe sasa.
Sasa Mazembe mnyonge. Mazembe huyo alomdunga 2-2, Mazembe kaonyesha katoka naye bila bila pointi kaipata kwake.
Mazembe ametoka Yanga ameshindwa kupata goli hapa kwa Al Hilal. Amekandwa 2-0. Mazembe ameenda nyumbani kwa Al Hilal amepata goli moja. Wewe unamuonaje Mazembe mzembe? Unamuonaje Mazembe unaweza kumfunga? Unawezaje kupata goli kwa Mazembe aliyakuwa umeshindwa kupata kwa Al Hilal? Aliyakuwa umeshindwa kupata kwa nani wale USM Alger? Unawezaje kupata goli? Kama Mazembe kachukua pointi moja, wewe umeshindwa hata kupata goli la offside. Sio pointi. Unawezaje kumfunga Mazembe? Kwa forward gani? Nani? Dube. Hivi Dube ana goli ngapi kwenye ligi? Ana goli ngapi kwenye mashindano ya kimataifa? Sijui unanielewa eh? Sasa unampaje nafasi ya kwenda kuscore goli dhidi ya TP Mazembe? Unatumia kigezo gani? Namba zinamkataa. Njoo kwa Musonda. Ana goli ngapi kwenye ligi? Ana goli ngapi kimataifa? Namba zinamkataa. Njoo kwa Mzize aliyokuwa anatakiwa na Wydad Casablanca. Nani alikwambia anatakiwa? Mbona hadithi hizi? Nani? Nani alimtaka? Nani alimtaka? Wewe uliwahi kuona hata uliona hata kidogo kwamba kweli Wydad hivi kweli Wydad kweli kwa nguvu au yule ndo anaitwa Dogo Janja? Asikudanganye mtu ndugu yangu. Mpira mchezo wa wazi na kila kitu kinaonekana. Kitu ambacho wamekifanya msimu huu uto na wanachoendelea kukifanya bado watalia sana. Umeelewa? Bado sana. Na hizi burudani ambazo zimeanza kuonekana Msimbazi, hapa ndio kwanza tumeanza.
Huu ndo mwanzo.
Yaani mapema sana. Yaani bado kabisa, bado. Hili nakuhakikishia, bado kabisa. Na Fadlu anakuambia kabisa 40% ya kikosi chake cha ujenzi. Ujenzi umefikia 40%. Ikifikia 70, 80. Umeelewa? Kwa hiyo hatuna mashaka na tumewaonyesha tuna uwezo wa kucheza mechi za nyumbani na tuna uwezo wa kucheza mechi za ugenini. Tulicheza hapa na Bravo, wasiojua mpira walisema Bravo tunamkosaje? Tunamfungaje kwa kumbahatisha? Mbovu. Huyu Bravo wa Tanzania tunaishi kwa kukalili. Umeelewa? Bravo sio mbovu brother. Bravo ni timu kweli. Bravo anatoka ligi ya Angola. Angola wanagonga kweli mpira, wanapiga mpira. Umeelewa? Si masihala kilichotokea. Tumeshinda goli 1-0, si ndio? Lakini wakati tunashinda goli 1-0, Pinpini anachukua penalty. Sawa eh? Lakini angalia, ukitaka kuwajua Bravo sio wabovu, Faction amefanywa nini? Amepigwa ngoma 3-2. Sijui unanielewa eh? Wewe unamuhitaje huyu mbovu? Unawezaje kumuita huyu mbovu? Mimi naenda kucheza na mtu anayeongoza ligi na nafungwa 2-1. Anasawazisha yeye na anajifunga. Constantine goli moja la kujifunga. Sijui umenielewa?
Ngoma ilikuwa inaenda sare.
Ngoma ilikuwa tu inaenda sare, tulikuwa tunawapasua. Makosa tu ya kibinadamu madogo. Wale walikuwa wamekaa.
Hivi Wakili Msomi, kwenye kundi lenu kwanza hapa, nani mnyonge ambao mnaweza mkampiga nyinyi hapa?
Mi timu ninayo. Nje ndani, si huyu tunaocheza naye kesho kutwa. Huyu wa Jumapili, huyu tunatwanga hapa na tugeuka kwake tunachukua pointi 3.
Sasa mnamgonga hapa?
Ndio. Hapa na tunaenda kwao tunachukua pointi 3 tunarudi nazo. Yaani huyu ndo mnyonge, ndo kibonde. Sio Bravo kama watu walivyokuwa wanafikiria. Na kuhakikishia hilo.
Mwarabu huyu, Mwarabu huyu.
Na kuhakikishia huyu Mwarabu mweupe kabisa huyu. Huyu Bravo wale watu wanapiga we, wale watu wanaachana nao wale. Ukiona kama hawajui hivi. Umeona walitusoma hapa. Walitusoma kipindi cha kwanza, walivyorudi kipindi cha pili wakawa wanatuuliza maswali magumu. Kweli yale yalikuwa maswali magumu. Na unaona timu inafunguka, inakimbizana, inacheza. Umeelewa? Angalia wale wauni tulienda kucheza nao kule Constantine. Umeona? Tuliwachukua, tukawakamata, tukawaambia nyi wa kwetu. Umeelewa? Na tumefika na tumeonyesha usubutu kwenye nchi ya watu. Tulivyorudi kuna mwandishi aliyosema Simba hii mimi naiona kwamba inacheza inakataa, inacheza na yupo. So alituambia tumecheza na Bravo hapa, hii Simba haieleweki. Nitafutie mmoja aliwaangalia ile mechi alafu akasema Simba hii haieleweki. Waliwaangalia tu Bravo vibaya. Bravo ni wanyama.
Bravo wanajua wale.
Na wale usipoangalia, sisi na wale ndo tunaenda. Watu wasipoangalia, kwa sababu sisi kwenda sio hiari.
Ni lazima, ni utaratibu wetu kwa kweli. Si masuala ya robo finali hapa, ni utaratibu wetu. Umeelewa? Wasipoangalia surprise inayoenda kutokea, Simba na Bravo wanakwenda robo finali. Hao Waarabu hao watabaki hao. Hii nakupa hii. Kuwa makini nayo, sio kwa mzaa. Ila mimi nakuhakikishia tena, timu inayoenda robo finali Tanzania ni hii moja tu kwa msimu huu.
Kwa maana ya kwenda kwa maana ya Young Africans ndio
Hawajazizoea. Wana robo finali ngapi kaka? Wana robo finali ngapi? Mbona tunataka tufiche vitu? Wana robo finali ngapi? Utaratibu wao kwenda robo finali? Yaani ile papatu papatu la msimu wa mwaka jana, mwaka huu ndio waende robo finali? Wapi? Klabu bingwa makundi 98. Unatoka hapo unakuja klabu bingwa robo finali msimu wa mwaka jana. Unategemea ngekewa zitatokea kila mwaka eh? Hakuna janja janja. Yaani wewe ukitaka kujua kingine, umeona Shadrack Kiboka saizi tayari shughuli imeisha. Kila akijikwaa anaumia miezi miwili mwezi. Yao Kouassi shughuli imekata. Kudanganya umri ni kubaya sana. Wewe unaweza ukawa ukweli Boka na miaka 24. Yaani yule babu hata mimi mdogo ana miaka 24 yule. Eh? Kwa vitu vya wazi ndio maana anaumia kila kukicha. Umeelewa? Iliwahi kumtokea Michael Essien wakati yuko Chelsea. Kila tiba wanazompa kutokana na umri wake waliotaja haponi. Umri umeenda, taja umri sahihi tutibu mfupa wako. Ndio kinachomtokea yule mzee wa Kongo yule. Yule mzee. Umeelewa? Hakuna namna. Sio alikuja hapa. Oh, huyu sasa amekuja kutoa somo, atamfundisha Shabalala Zimbwe, atamfundisha sijui nani. Umfundishe Zimbwe. Umfundishe kapteni. Umfundishe mwenye robo finali 5. Unamfundisha nini wewe? Umetoka timu haijulikani daraja gani, uje kumfundisha Zimbwe? Umeona Zimbwe anachokifanya? Yupo ugenini anawaambia Waarabu nyamazeni. Mimi. Sijui unaelewa? Sasa wewe leo hii yule mbuni aje amfundishe Zimbwe, inawezekana? Acheni masiala, mpira ni kazi ya watu. Wamekuja mabeki, wamefananishwa na Kapombe, wote wanakuja wanaondoka, wanakuja wanapotea, wanakuja. Kapombe bado kazi ipo. Sijui unaelewa? Achana masiala kutunza kiwango. Usimwone Erasto Edward Nyoni mpaka leo yupo na Mungu anatwanga. Yule Erasto aliitwa kwa mara ya kwanza timu ya taifa na Marcio Maximo. Umeelewa? Sio jambo dogo yule kumuona yupo ligi kuu anatwanga. Wadogo zake wengi tu wamepotea. Hayo ndio mambo ya Zimbwe. Anakula kwa wakati, analala kwa wakati, anafanya mazoezi kwa wakati, kila kitu. Akipata nafasi ya kuenjoy na family, anaenjoy. Akipata nafasi ya kupumzika, anapumzika. Huyu ni Zimbwe, ndio maana unamuona miaka 10 yupo kwenye game. Si kwa bahati mbaya. Utamwita mchawi, utamwita nini, lakini ni mazoezi na kujitunza. Mpira ni kujitunza. Sasa ndugu yangu, kidimbwi unapataka wewe. Uwanjani unapataka wewe, utaweza? Uwezi. Kwa hiyo naiona kabisa yani Yanga mwaka huu robo finali wasahau.
Simba
Haipo. Simba si mabingwa kombe la shirikisho wewe.
hakuna wa kuwazuia hapo.
Sasa wewe Mpanzu huyo hapo kesho kutwa. Unazuiaje kwenda kuchukua ile kombe? Unawezaje kutuzuia? Elie Mpanzu baada ya mechi ya kesho kutwa Jumapili, mechi ijayo ya kimataifa, Mpanzu yupo. Sijui umenielewa? Sasa tunaachaje kwenda kuchukua ile kombe? Tutakuwa wazembe. Umeelewa? Una Mpanzu, una Jean Charles Ahoua. Wanaosema sijui anacheza kizembe sijui nini. Mimi niwaambie tu kwanza mashabiki wa Simba.
Bwana, watu wanaongea sana.
Niwaambie mashabiki wa Simba, mpira ni kazi. Alafu watu wanasomea zile kazi. Sio kila mtu ana uwezo wa kocha. Sawa eh? Yule ambaye walikuwa wanasema kwamba siku hiyo Jean Charles Ahoua ameharibu sana, yeye ndo amesababisha goli. Zimbwe wakati anafunga, pasi inatoka kwa Jean Charles Ahoua inaenda kwa Zimbwe, Zimbwe anamchungulia golikipa. Sawa eh? Hiyo ashike. Lakini yeye ndio amefanya kazi nyingi. Na ndio maana unaona ile mechi amemaliza dakika 90. Si kwa bahati mbaya. Fadlu ana akili sana. Fadlu amesomea. Fadlu anahesabu matukio. Je, sisi tunaoangalia mpira tunahesabu matukio mabovu tu au tunahesabu matukio pia mema ambayo anayafanya kiwanjani? Aina ya Jean Charles Ahoua muda wowote anakupa goli. Sawa?
Sasa wewe unawezaje kwenda kumkosea heshima mchezaji kama unamfuata inbox, wewe unaojiita shabiki wa Simba kabisa, unamfuata inbox kumsema vibaya? Utakuwa na akili kweli wewe? Yaani MVP ajaye namba zote ligi kuu Tanzania bara kazishikilia yeye. Alafu wewe unaenda kumsemea vibaya inbox. Alafu huyu ni mtoto kweli ana miaka 22. Sawa? Wataje hao watu wazima ambaye alikuja na miaka 22 akafanya mambo anayofanya Charles Ahoua. Mmoja nani? Hakuna, wote walikuja mababu na bado hawakuweza kufanya mambo aliyofanya haya. Goli 5, assist 4. Unamkataje huyu mtu? Achana naye, asikudanganye mtu. Na kuhakikishia ongezeko la Mpanzu linaenda kutupa sisi ubingwa wa Afrika. Ongezeko la Mpanzu linakwenda kutupa sisi ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika mwaka huu.
Maliza na hili hapa, wakili msomi Israel Patrick Mwenda bwana.
Ndio.
Katua Jangwani.
Sasa atatua wapi ulitegemea? Wewe ulitegemea Israel umuone wapi zidi ya Jangwani? Si nimekwambia Jobe yuko njiani anakuja Jangwani. Hey, kitu cha ajabu hicho. Baada ya Mwenda Jobe, kwani Mkude sio shamchukua? Sasa hapo unachotegemea cha ajabu kipi? Kama Mwenda ameshakwenda, anayefuata ni Pa Omar Jobe, fundi kabisa huyu. Sio unanielewa? Yanga wanapenda sana watu warefu. Sio unanielewa? Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wakae mkao wa kula. Pa Omar Jobe ndani ya viunga vya Jangwani, Israel Patrick Mwenda. Huyu mtoto anajua mpira lakini ni muoga. Lakini pia wasije wakasahau kwamba wameongeza tatizo lingine. Huyu ni moja ya vidonda. Mwenda anaumia. Mwenda anaumia, asikudanganye mtu. Mshikaji wangu Mwenda anaumia. Ana majeruhi ya mara kwa mara. Kama wanajua wamesolve tatizo la majeruhi ni uongo. Ni majeruhi mzuri tu. Sawa? Kwa hiyo kama wataona Yao Kouassi majeruhi ya mara kwa mara, sijui huyu Boka Mbuni majeruhi ya mara kwa mara, hata huyu pia aliyekuja ni majeruhi ya mara kwa mara. Ila ni mchezaji mzuri kwa uwezo ambao klabu ya Yanga wanaonyesha, maana kuna kipindi wanakuwa hawana beki mpaka wanamchezesha Mkane. Umeelewa? Kwa hiyo huyu Mwenda ataenda kuzima vizuri. Na ndio maana Bernard Morrison aliwahi kuambia Simba ni chuo cha mpira wa Tanzania. Sijui unanielewa? Hakuwa na bahati mbaya kuisema ile kauli. Simba imefanya ligi yetu kuwa bora. Simba imefanya robo za fainali na hatua za makundi mashindano ya kimataifa kuwa kitu cha kawaida. Simba ndio timu ambayo imekuwa na usubutu wa kusajili wachezaji walio bora. Alafu nataka nikuibie saizi. Kuna kitu watu walikuwa wanamsifia tu, injinia fundi anasajili vizuri, sijui kodi zote zilikuwa zinatoka Simba. Hana uwezo wa kusajili, ndio maana sasa hivi analeta takataka tu. Hana uwezo wowote wa kusajili. Simba tu. Sijui unaelewa? Tajiri Mo aliposema kama na wakela semeni, na sisi tukaitikia au tukeli tajiri. Si kwa bahati mbaya. Saizi kama anatukela tuseme manake kwamba apunguze kutoa hela, lakini na sisi tunasema hatusemi. Alivyorudi tu kwa kwenye kiti chake kama hivi, sasa mimi ndio mwenyekiti wa bodi. Sawa? Mirija yote ya kuvujisha kwamba tunamtaka mchezaji bora anapatikana sehemu fulani, anaitwa fulani, aje Msimbazi. Hapa ndio ambapo alikuwa na win engineer. Kisikia vile tu basi zinavuja, anaenda anachukua. Max Nzengeli ni huyu ni scout ya Simba. Sawa eh? Lakini Pacome ni scout ya Simba. Sawa eh? Aziz Ki ni scout ya Simba. Sawa eh? Wote hawa ni scout ya Simba. Umenielewa? Kwa hiyo tunaposema Simba ni chuo na tulipoamua kwamba mwaka huu tunaleta watu wa maana, si hao unawaona? Kamwangalie Valentino Noma. Shabalala akiumia hatuna pressure. Sawa eh? Kamwangalie Mavambo Debra. Sawa eh? Kamwangalie Augustine Okejepha. Kaizer Chiefs mpaka leo wanapiga hodi wanamtaka. Tunawauliza hela mnayo? Maana huyu kwanza bwana mdogo miaka 20, pili anajua mpira. Hela mnayo? Sawa, hii ni scout wengi tu. Kwa hiyo hakuna namna hawa, huyu engineer sijui wa majengo sijui wa viwanda alikuwa anajificha kwenye mgongo wetu.
Tukisha point yeye ndo anajifanya kielele, anaenda anachukua analeta. Saa hizi ataishi hao hao tunaoacha ndo ataleta. Yanga wajiandae, pao Omar Jobe anatua Jangwani.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.